Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utoao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani. Na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana atawabariki. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala, na ndani Ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika. Bwana, Bwana ameketi hali ya ufalme milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ile Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile nililowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema ya kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, Kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yu aja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana.